Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini hii pia ni Talent Sport kama ilivyo kawaida ama ada yetu kusogezea habari za michezo mbalimbali. Bwana, tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishe hapo turn on notification. Bwana, hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kama ilivyo ada, kukuletea zile habari za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi hebu leo tuangalie pale Jangwani, lakini hali kadhalika pale Msimbazi ambapo tunaambiwa Yanga ya izidi ujanja Simba kwa nyota huyu mkali sana. Sasa nyota gani? Ni kwamba imeelezwa kuwa nyota wa timu ya Yanga Bernad Morison ameongeza kandarasi ya mwaka mmoja na nusu ndani ya klabu hiyo inayopambana kutwaa taji la ligi kuu bara lililo mkononi mwa watani wao Simba Sport Club. Bwana, nikukumbushe pia unaweza ukatufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, ni kwamba kiungo huyo mshambuliaji mwenye mabao mawili ndani ya Bongo na pasi tatu za mabao, inaelezwa kuwa alikuwa kwenye hesabu za Simba ili wamtumie kwenye michuano ya kimataifa pamoja na timu nyingine mbalimbali kutoka Afrika ya Kusini. Habari inaeleza kuwa mabosi wa kampuni ya GSM wameamua kumalizana naye kwa kukaa naye chini na kumpa mkataba huo. Lakini nukutu ni kwamba anasema awali mkataba wake ulikuwa ni wa muda wa miezi 6, ulikuwa unampa uhuru kuzungumza na timu nyingine na watani kama kawaida. Jicho lao limewashtua. Ameongeza kandarasi ya mwaka mmoja na nusu. Anasema kwa sasa presha imeshuka na kazi itafanyika bila mashaka, kwani ana mkataba wa miaka 2 kwa sasa ndani ya Yanga. Ndivyo kilivyoweza kutoa taarifa chombo cha ndani ya klabu hiyo. Lakini pia hebu niangalie kwa upande wa pale wa Mtibwa, tunaambiwa Mtibwa Sugar yaipania Ndanda FC leo hii tarehe 29. Sawa kabisa, ni kwamba Mtibwa hao wanasema Ndanda hatua achi salama, lakini mashabiki waitwa kesho kuipa sapoti timu ya taifa ya wanawake. Bwana, lazima na wao wapewe nafasi. Ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 Bakari Shime amewataka mashabiki wajitokeze kwa wingi kesho uwanja wa Taifa ili waweze kuwapa sapoti ama kuipa timu hiyo sapoti wanapopambana na Uganda. Mchezo huo wa kesho utaanza saa 9 alasiri, ni maalum kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia linalotarajiwa kufanyika nchini India. Wachezaji wapo sawa na kila kitu kitakwenda vizuri. Kikubwa ni kwa mashabiki tu kujitokeza kuipa sapoti timu ya taifa ili ifanye vyema na kuanza kuisaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Niseme tu sina la ziada kutoka hapa Talent Online TV. Ndio, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification, ili kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Lakini pia Instagram kule tufuatilie, tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent TV. Bye bye.